To preach, to teach and testify about the truth of God. Jambo hili ndilo pekee ambalo litasababisha mabadiliko kwa wasomi wetu. Na hivyo tutapata jamii ya wasomi wenye hofu ya Mungu na watenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo baada ya timu yetu kuzunguka na kufanya kile na kile, ninaamini tutakuwa na watu wenye hofu ya Mungu katika hiyo intellectual arena. Wakati hawa intellectual watakapotenda mapenzi ya Mungu, nini kitatokea? Hivyo watatumia elimu zao, nafasi zao kufikisha kusudi la Mungu duniani. Na hivyo ufalme wa Mungu utajengwa. Hallelujah. Now I have decided what God said to me. Take few of intellectual who are willing to bear this message to the intellectuals. I thank God because you have decided to follow up. I thank God and I'm praising God and always I'm praying for you. Why? I know through you the change is coming. The change is coming. Kwa hiyo mabadiliko mimi sina mashaka, kwa sababu ninajua hii mbegu ninaipanda kwenu. I believe with all my heart this tangible plan which we have for the intellectuals, we will never end up in vain. I believe with all my heart, after 10 to 20 years, this country is going to be upside down because the changes is going to be very unique because of you. Get ready. Get ready to change the country.